Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakienda kumenyana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo mchezo huu kwa sababu Simba walimaliza katika nafasi ya pili ya kundi C, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba kwa mujibu wa kanuni, basi mchezo huu watakwenda kuanzia nyumbani, na Simba wamepanga kuucheza mchezo huu siku ya Jumamosi hiyo, ambapo itakuwa ni majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca. Na ikumbukwe Simba yeye alikuwa katika kundi C, kundi C ambalo alikutana na timu moja kutokea nchini Morocco ambayo ni Raja Club Athletic ama Raja Casablanca, wapinzani wakuu wa Wydad Casablanca. Na Simba mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa aliweza kupoteza kwa bao 3-0. Kwa hiyo Simba mnyama hatokubali kurudia makosa ya kuweza kupoteza katika mchezo dhidi ya Wydad Athletic Club, ambapo Simba walimaliza katika nafasi ya pili kundi C wakiwa na alama 9 katika mechi 6 ambazo walicheza. Basi Simba alifanikiwa kushinda mechi 3, akishinda mechi 2 nyumbani na mechi 1 akishinda ugenini, na klabu ya soka ya Simba Sports Club aliweza kufungwa mechi 3, na ikumbukwe Simba alifunga magoli 10 huku yeye akiruhusu magoli 7. Lakini kwa upande wa wapinzani wa klabu ya soka ya Simba, Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, wao walikuwa katika kundi A. Kundi A ili basi Wydad walimaliza katika nafasi ya kwanza, walicheza mechi 6, walishinda mechi 4, wakidraw mechi 1 na kupoteza mchezo mmoja. Wydad Athletic Club amefunga magoli 7 na yeye kuruhusu goli 1. Tofauti ya Simba na Wydad katika eneo la magoli, basi Simba yeye alifunga goli 9 huku akiruhusu goli 7, kwa maana kwamba Simba anazuia vibaya huku ana safu nzuri ya ushambuliaji, lakini Wydad wao wamefunga magoli 7 huku wao wakiruhusu goli 1 tu. Na sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca, kupitia Ahmed Ali ameweza kuthibitisha kwamba VAR ama VAR, Video Assistance Referee, itakwenda kufungwa kwa Mkapa, kwa sababu CAF wenyewe wana utaratibu wao pindi inapofika hatua ya robo fainali, nusu fainali na fainali kwa michuano ambayo inasimamiwa na CAF, basi moja kwa moja VAR itakwenda kutumika. Hii si mara ya kwanza kwa Simba kutumia VAR. Ikumbukwe hata robo fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Orlando Pirates katika dimba la Mkapa, Simba walitumia VAR. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena VAR inakwenda kufungwa katika dimba la Mkapa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad. Na ikumbukwe VAR kwa hapa Afrika huenda ikamsaidia refari kuyaona yale matukio tata ambayo yatakwenda kujitokeza katika mchezo huu. Kwa hiyo kama Simba wanapaswa kucheza kwa uweledi na ustawi wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba video VAR inawasaidia na inawanufaisha wao wenyewe Simba Sports Club, kwa sababu pale lile ni jicho la tatu la mwamuzi. Pindi anaposhindwa kung'amua tukio uwanjani, basi atakwenda kusaidiwa na VAR. E bwana, kama ni mdau wa Simba kwa VAR kufungwa katika dimba la Mkapa, una nini cha kuwashauri wachezaji wa klabu ya soka ya Simba? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.